From the streets of Nairobi. Ladies and gentlemen, show your love for one and only Tricky.
DJ, kata hiyo goma, kuna mtu natafuta. Ako wapi huyo mzungu? Habari yanko? Usiogope, sikuobi. Angalia mtu ako kando yako, mwambie Tricky sana. Kuna kitu nimegundua inanifurahisha sana. Masomo mingi inaweza kukuumiza. Mliona juzi venye watu wamesoma sana venye walikuwa wanapigwa na mapolisi. Mliwaona? Ni wa university gani? Mimi nilikuwa hapo, lakini makarao hawakuwa na shughuli na mimi. Alafu mimi hao makarao nataka kuambia kitu moja. Before wainue hiyo fimbo wachape mtu, wamuulizage yeye ni nani na anasomea nini. Kwa sababu anaweza kuwa anapiga mwanafunzi mwenye anasomea kuwa president. Alafu unapiga president wa Kenya wa 2027. Sio ni the same na kupiga Kenya yote. Mimi nikasema kama nyi watu mmesoma ndio mnapigwa hivyo, afadhali nikae nikiwa foolish. Ndio maana hata wakakutengenezea hiyo sikukuu yetu ilikuwa inaitwa Fool's Day. Mlisikia? Fools, nani alifuliwa hiyo siku? Anko, hukufuliwa nguo? Ole anko. Mimi nilifuliwa. Mtu alikuja akanidanganya ati machokoshi wote tunaitwa State House. Mimi nikakimbia acheni kielele, nikakimbia bila kuulizia. Kufika huko nikapata makarao wengi kwa gate, wameshika mabuduki, wananiambia ati kijana iko wapi kitambulisho? Wakaanza kunifukuza. Sasa wakinifukuza ndio nika notice pipa hapo State House, dustbin kubwa. Washeni waambie dustbin ya State House ni kama supermarket ya Dandora. Takataka imepangwa vizuri vizuri. Nikaanza hapo kujiokotea mamali nani ana notice kitu new kwangu leo? Nini? Koti, jipigie makofi. Hii koti niliokota huko, nikaanza kujiuliza hii inaweza kuwa ilikuwa ya nani? Hii haiwezi kuwa ilikuwa ya Uhuru. Nikaona hii labda iliachwa huko mwaka ingine na Obako. Mimi nikachomokaga nayo. Kulikuwa na mali nyingi hadi nikaanza kutafuta Eurobond huko ndani. Maybe ningeipata. Nikatoka huko na mali na gunia yangu nikaenda. Nikaenda nikaamua nipitie pipa ya parliament. Kuingia huko pipa ya parliament haina kitu, ni mafilimbi tu. Asanteni sana. Kuna kikitu nilikuwa nimeokota ile wakati ingine, siku hizi naijua. Naitawa laptop. Hii ndio inatusaidia sasa kusurvive. Hii kitu laptop iko na vitu nyingi sana. Hata niligundua baadaye ati bado iko na kompyuta yangu ndani. Inaitwa my computer. Hii kitu inatusaidia. Kuna kitu kingine hapa inaitwa Google. Inatusaidia kupata kama juzi tuligoogle chapati zikakuja hapa. Lakini sasa shida ilikuwa kuzichukua. Kitu sijui laptop juzi ikatutesa tena, inaweza kukutesa. Tunaichokora chokora mimi na Jontes Base huko mtaani, tukashtukia imetuambia escape, tukatoka bio tukidhani ni makaju wako area. Hiki kitu hii.
Lakini pia inatusaidia. Sasa si lazima ati niwaombe hivi ati nikikuona. Tulichokora tukaichokora, Jontes ni mujaja. Tukajipata tumeunda kiinternet. Kiinternet chenye kinatusaidia kuwaomba pesa online. Bila hicho kiinternet kiko hapa. Kiko wapi hicho kiinternet? Hicho kiinternet ndio hiki. Mnakiona huko mbele? Kiko na rekodi ya watu wenye tuliomba hiyo wiki yote ilipita. Mnaona nani wa kwanza? Mnaona? Ati nani? Nataka muone vitu tunapitiaga tukiwaomba. Sasa hii inatumika hivi ati na nikiomba, ona kitu alituambia ati we toka hapa sina. Tukaachana na yeye. Tukaenda tukagugulu kamsupa kengine, tukaona aka kakona pesa. Kwenda kukaomba. Kai kakaanza kuniita mwizi, mwizi, mwizi. Mimi nikashakako nikatoroka. Sasa kuna huyu mnamjua Sonko, tulijua hezi tuangusha. Tulimuomba hivi, unafika finya omba ndio hiyo 1000 shillings successful. Wapi makofi ya Sonko? Hiyo pesa ilienda kwa akaunti yetu. Akaunti yetu sijui ya Twitter. Ndio maana nashangaa siku hizi kwa Twitter ati Chokora ako na followers wengi. Kumbe wanafuata pesa yetu. Kimrembo, naweza kutolea mistari. Toe mistari. Lakini huyo hakai kutolewa mistari. We tushika tu yote. Nitajipaga. Unaweza tolea huyo manko wako kando yako mistari. Haya, go usizoee. Ujui hii mahindi nilitoa wapi. Ago usizoee mahindi ya pahali nimetoa. Mwanaume hafai kuwa soft. Mwanaume ni kucheza ra. Ona hawa. Mwanaume ni kucheza rugby. Haukuona venye warembo waliwachangamkia wakati walikuja huku? Oh, tuonyesheni tu. Hiyo ni nini mlikuwa mnataka muonyeshe? Ati 6. Mimi najua 4. Uhuru Park. Hata mmenifanya nisahau hizo zingine. Pia sisi machoko tunachezaga rugby. Ni venye yetu haionyeshagwi kwa TV. Si kama ya kina Collins Injera. Hiyo yao ni upuzi. Kushika mpira alafu mtu anakimbia nayo, anakimbia nayo. Unaweza dhani kuna kitu ya maana anaenda kufanyia. Anafika mahali anaiwekelea chini na anarudi akicheka. Sisi tunacheza rugby inaweza tusaidia. Rugby ya vitu zinaweza tusaidia. Kama juzi tunapiga ruti huko tu kwa Panyamurega ingine tao. Panyamurega ni ka street kadogo. Nikasikia duru ya mwanamke, ui! Hiyo ndio inakuwaga filimbi ya kuanza game. Kwani game yetu inachekesha?
Kidogo hivi best yangu Jontes akatokea amebeba mkate bio, anafuatwa na raya. Mimi nikajiseti position yangu, akakuja hivi akafika hapa akapiga ko, alafu akanirushia mkate nikaishika wa. Hiyo time mraya inafika, nikaona hapa ni mkate mnataka, nitawapea. Nikatumia ujanja, nikaangalia upande huu, Bugus naye amejiseti position yake, nikamrushia wa. Bugus kuishika hivi akatoka bi Kielele itawaua. Akatoka bila kuangalia nyuma. Leo kuna baridi. Ushaipigwa na baridi hadi ukajipata ukiita mama boga switi. Hivyo ndio tulipigwa juzi na mabeste zangu wakati mvua ilinyesha. Lakini mmesikia Uncle Jesse akiwaambia kuna watu walikuwa wanavusha watu kwa barabara iko na maji. Ni sisi. Tulipata job ya kuvusha watu kwa barabara huku tao tukitumia mkoko. Hiyo mkokoteni si eti tulipewa ama tukaiba, ililetwa na maji yenyewe. Sasa kulipisha mtu kumvusha barabara ilikuwa inategemea unatoshana aje. Kama wewe ni mtu mnono mkubwa uko na uzito, tulikuwa tunakulipisha bao tu. Lakini kama wewe ni kamtu kakode kebaba kana uzito, tulikuwa tunakuangalia hivi tu, tunakulipisha dhao moja. Bao ni ya kukuvusha, hizo zingine ni za insurance ya risk allowance. Kamutu kakode ni rahisi kubebanishwa na maji, lakini kimutu kikubwa hata maji ilete shida katikati tukivusha, tunaweza muacha hapo na mkokoteni tuende ambulance. Ambulance inakuwaga mkoko ya wafu. Wafu ni wa branch yetu ya Budalangi. Sasa kitu ili tukasirisha ni ati manko wengine wanatukujia wanatuambia hawana pesa na bado wanataka tuwabembeleze watoe pesa. Pia hao kuja bila pesa tulikuwa tunakubeba. Tunakubeba wana. Tunakuambia ndio mkokoteni tuliletewa bure na maji, hatutakulipisha mkokoteni. Shika mkokoteni ujivushe na utuletee mkokoteni yetu. Tukifanya hizo makazi ndio beste mwingine wetu Buguzi alikuja akikimbia. Katuambia wacheni kutesekea hapa, twendeni nikawaonyeshe mali. Kufika pale hivyo Gikosh kwa kakona pale mali maji ilikuwa inapiga kona. Kumbe maji hapo ilikuwa inaleta mali tu. Kazi yetu ni kuchukua kuweka kando. Maji inaleta mali, mali nyingi. Tulifika hivi kwanza tukaona mkate ndio hii, tukachukua. Tukangoja Blue Band. Lakini hiyo maji ilikuwa inatutesa. Ilileta kiatu moja, tukaona kiatu moja ndio hii. Hiyo haiwezi tusaidia, tukaachana nayo ikaenda. Lakini kidogo hivi hiyo kiatu mwenzake ndio hii tena inakuja. Juzi sisi tulijaribu tukapatana na jua kali. Wala. Akakuja kama ametuchangamkia ati watu Mnajua ni aje? Tukamwambia hatujui. Na wacheki. Tukamwambia hatutaki kucheka, tunataka mali. Tukingoja tupatie kitu, kitu alitupatia ni morale peke yake. Tukafikiria wacha tujipeleke Amerika yenyewe. John Test ndio hutoka na maidi akatuambia twendeni niwapeleke Amerika. Tukaenda, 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 tukaenda yenyewe. Mungu ni mkubwa. Tukafika Amerika. Tulifika Amerika juu hapo juu ilikuwa imeandikwa embassy. Kuingia ndani kulikuwa na kamzungu hapo. Kila mtu alikuwa anaingia peke yake kujieleza. Mimi ndo nilitangulia nikaingia, kakaniuliza what do you want? Kakaambia America. Kakaniuliza what is your name? Kakaambia Tricky. Tricky? Tena sana. Si hata nyinyi mnaniambiaga Tricky sana. Kakaniuliza what grade did you get? Nikashangaa A, nikaona kameandika A. Kakaniuliza if you go to America will you come back? Kalingoja hiyo jibu venye mnaingoja. Sasa ndio kidogo kidogo nikaona kamepigisha vitu kelele hapo kruru kruru, mashine zingine, kakatoa kikaratasi. Kuangalia kimeandikwa denied. Nikajua bas tutalala denied before tuende America. Asanteni sana. Nimesikia hapa kuna gavana kwa wapi? Gavana mimi naitwa MCA. MCA yaani Member of Chokoraza Assembly. Anko, nakuongelesha we mzungu. Ama asikiage Kiswahili. I go build me something. Nijenge ka kitu. Now you are carrying me baby. Unajibana unanibeba wana. Sana na huyu tuangalie vitu serious. Mtu aliniambia mademu huko wanakuaga stima. Ni ukweli? Ararara, moja ndio huyu. Kwanza huyu anaweza washa estate mzima. Ndio maana nilikuja kama nimejipanga, nikakuja na hii socket. Mademu huku ni stima. Sasa nikiconnect hii stima, geukia mwenzako mwambie tricky sana. Shika. Asante sana. Alafu mimi nilipofika Kisumu, mtu wa kwanza kutafuta alikuwaga Otis. Otis ni yule anakuwaga mkubwa wa machoko huku Kisumu. Yeye anakuwaga na simu, sikuwa na kazi gumu ya kumtafuta. So nikaomba Smart Joker hiyo kabambe yake, nikadungia Otis wa waya ni nyinyi, nikamdungia one on one.
Sasa Otis ni mtu wa chocha. Kaniambia kuja nikuonyeshe mahali tunalalaga huku, sijui hapa hati wanalalaga kwa bed sita. Kajiuliza, chokosha analala kwa bed sita. Lakini kufika kumbe bed sita ni gunia moja wanalaga watu sita. Wa enyewe rede akina Otis wako juu sana, juu. Hayo simu yake kwanza anatumia, ana shida akiishikashika hivi. Namuuliza ni nini Otis? Ananiuliza kwani wewe hauko Twitter? Mimi nashangaa, kwani nani ametuita? Akaniuliza ukwagi na followers? Nikamwambia mimi hakuna mtu ananifuata. Na Instagram hiyo nayo nikaringa nayo. Nikamwambia sasa niko na 52 kilograms. Ndio Otis kaniambia sasa kuja nikupigishe raudi Kisumu da. Kisumu dara huku ndani hivi. Ndio akanipeleka pale hivyo, pale sijui aliita Lakeside hapo. Kumbe maji yote yenye ilikuwa inanyesha huko Nairobi ilitiririka yote ikakuja huku kwenu Kisumu. Nikaona maji nyingi yenye sijaiona. Hata nilikuwa nadhani ndio maji ya uzima. Hadi vitu zote zilipotea Nairobi nilizipata huko. Ni mnadhani ni uongo? Mikokoteni zetu tunavushaga watu nazo maji nilizipata huku. Ni venye sasa zilipofika huku mlizitoa gurudumu na mkaweka kitambaa na mkatafuta mwiko ndio mnakoroga nayo maji inaenda mbele. Kuangalia angalia hivi kando, nikashangaa mmebarikiwa aje. Mogoka ndio hii imemea juu ya maji. Haya. Nimesoma vitu nyingi sana kutoka Kisumu. Mimi nataka kuwafunza tu kitu moja rahisi. Hebu inua mikono yako hivi juu. Piga tu makofi hivi. Clap, wacha tuende pamoja. Washeni kelele. Haya tuende 1 2 3. Tuende tu kabisa. Clap tu kabisa. Advisor wangu aliniambiaga clap tu kabisa. A good performer should leave the audience clapping. Asanteni sana.
All right.
Asante. Ai. Ushaona demu mrembo hadi unaanza kujiconvince si mrembo, hiyo kitu ikuondokee. Ai, wewe si mrembo. Wewe si mrembo. Lakini wacha tusidanganyane. Wewe ni mrembo sana. Ikifika hapo hawa ni wale escape plan inakuaga ya kuwatafutia zawadi yenye itawafanya waende kitu kama ishika hii kikombe. Alafu sasa naangalia juu naambia Mungu, Mungu niondolee hiki kikombe kilicho mbele yangu. Sijui utakipeleka wapi, lakini kitoe hapa hata ukakiweke huko kuna DJ. Kijafika. Asante sana. Niliwaambia nilikuwa Kisumu. Niliwaambia. Kwanza geukia mwenzako mwambie tricky sana. Mademu wa Kisumu ni wa tricky sana. Kwanza nilipitana na wengine hivi. Nikaangalia nikasema hapana, sijaisalimia demu, wacha nisalimia hawa. Nikawauliza, habari zenu? Mnaenda wapi twende? Wakanigeukia. Wakaniuliza, mimi na nani? Kuangalia vizuri kumbe alikuwa demu mmoja tu. Wa Amebarikiwa hadi nikaanza kusema sasa mtu kama huyo akienda kujaza loan si atapewa ya chama mzima. Alafu manka wa Kisumu ndio wa kupigia makofi. Wapigieni makofi. Nakwambia ndivyo imetosha. Alafu si kama huku tunakibizanaga na anko, oh, anko nisaidie. Hapana, Kisumu anko ndio anakuita. Tumekaa hivi na Otis, Otidi huyo alikuwa ananipigisha raudi huko. Tumepanga hiza sisi hatuko idhaa ya kuomba mtu. Tunasikia tukidhani ni mtu anafukuza makuku, kugeuka. Hako fulani amesimamisha gari kubwa, anateremsha dirisha anatuita. Gari kubwa inakaa bed sita. Tukaenda hapo karibu tukidhani tumeko gari. Kwanza mimi nikipata gari kama hiyo siwezi renti nyumba. Naishi hapo ndani ya hiyo gari. Kwanza kitu natafuta tu ni stove na kiberiti na bibi. Alafu hiyo boot ya hiyo gari sasa ndio ikue kitchen. Hapo ndio nitakuwa napikia kwa boot. Sasa kupika itakuwa tricky. Nitakuwa naweka mafuta na kitunguu zinachemuka, alafu naendea mboga. Chakula ikiiva naitoa hapo kwa kitchen naileta hapo katikati ya gari. Kuna kuwaga na space hizo kubwa, kuna viti vizuri na dirisha. Hiyo ndio itakuwa sitting room. Sitting room yangu hapo ndio nakulia. Kuna zile zingine zinakuwaga zimetobolewa hapa juu, nikitaka kubaga hizo natokea hivi, hiyo ndio balcony. Alafu wacha tuone, acha tupage hii gari kwenyu. Tumesema boot ndio kitchen, si ndio? Alafu katikati ndio sitting room, si ndio? Alafu sasa hapo mbele ndio mbele ni mbele, haiwezi kuwa bedroom. Wewe unalalaga mbele, unakuwa na kielele ati bedroom. Bedroom itakuwa chini ya hiyo gari huko chini. Huko ndio mimi nimezoea. Alafu nilikuwa nasema nini kuhusu anko wa Kisumu? Akatuita tulipofika hapo kwa hiyo dirisha. Hatukumuomba, yeye ndo alianza kutupea. Hakutupea pesa. Amini msiamini, alitutolea ATM card yenyewe. Akatupea ndio hii, tukashindwa. Labda anko amekosa change ya ngiri 10, akaamua tupea account yote. Mimi na Otis ndo sisi hao moja kwa moja, mi nayo, mi nayo, mpaka kwa bank. Tunafika na ATM card ati tunataka kutoa pesa. Kupea mtu wa benki hiyo ATM card, anageuza story. Ati si ATM card, ati inaitwa business card. Sasa tukamuuliza, hii business card tunaweza anzisha business gani nayo? Ndio akatuangalia hivi akatuambia tokeni hapa, mind your own business. Tukatoka hapa na Otis tukifikiria mahali tunaweza anzisha hiyo business ya mahindi. Asanteni sana wakati wa
All right, and right about now, I know you love him from the street. Show your love for MCA Tricky. Oh yeah.
leo ni official duty.
Official duty. Anko, uniangalia aje? Uko official. Wewe hata tunaangalia official hapana. Hii kiatu ni kubwa hii. Inafaa utafutie number plate. Wewe akitembea tao haraka haraka akiovertake, unaweza simamishwa na traffic polisi. Wakuulize iko wapi license? Mtu anafaa kuutilize what we call calligraph matriculate. Ako. Are we together? Unasema we are together na uko huko. Hadi watu walikuwa wanapitwa na ile kizungu ilikuwa inatiririka wakati wa festival. Mlikuwa nyinyi? Nani alikuwa anapitwa na kizungu? Tusidanganyane. Mimi nilikuja kuchekeshwa, lakini kukaa chini nikajipata najichekelea. Wakati watu wamenyamaza ndio nacheka. Juu kizungu ilikuwa inatupwa hivi, inakuja kwa hii masikio inapiga round mbili inarudi kama kichaina. Lakini ilikuwa noma hiyo love, si ndio? Ilinipatia kazi. Ndio maana unaona niko hivi. Angoli niita akaniambia nitoe vote of thanks. Nikamwambia thanks siwezi potea, lakini vote angoje 2017. Ndio maana sasa uache utoto unipe ngoma ya kutoa thanks. Attention, kama mmeketi tu. Fellow Kenyans, DJE, Baino Band, waiters. Wema waiter asheni kuniangalia. Waiters ni wenye wanangoja hii speech. Sisi wa Afrika shida ni tunakopa majina kwa wazungu, unajiita na ujiulizi ni. Unapata hata mtu anaitwa jina ya mahali ya wazungu. Na, unapata mtu anaitwa Washington. Nani anaitwa Washington hapa? Washington si ni mahali. Wewe ushaisikia mzungu anaitwa Kayole? Ni watu. Ati my name is Calvin Kayole. Ama Dadora Donald Trump. Mbona hampendi vitu za huku Afrika? Mimi napenda Afrika. Ndio maana hata watu wenye walikuwa walinikumbusha venye napenda Afrika. Hadi nikaenda nikaanza kuitafuta, nikaipata. Mimi sikaagi bure. Natafutaka kitu ya kufanya hata kama ni kuumwa na kichwa. Nilienda nikatafuta Afrika nielewe. Juu nataka kuishi huku hivi. Ndio hii nikaipata hapa. Nilikuwa naiangalia angalia hivi na shangaa na vitu zingine hapa. Tuiji twingine hapa Afrika hata sijui ni akina nani wanaishigi huko. Kaka kama Rwanda. Nikatoka natoshana na Karioko. Hako hata ukijenga nyumba kubwa, unaweza pata sitting peke yake ndio iko Rwanda. Bedroom iko Burundi. Bafu iko Lake Victoria. Rwanda unajua hata wakianza kama ni kukauntiwa kama venye tuna kaunti yako huku Kenya, wanaweza ambiwa watoke nje wote waingie mmoja mmoja. Lakini afadhali yao. Kuna hao wengine hapa hawa hata sijui shida yao ni nini. Hata walikosa jina, wakatumia jina ya Afrika, wanajiita South Africa. Wako huku chini. Unajua hata watu hawafikiri siku moja dunia itikisike vizuri tu, wataanguka chini.
Hata ikianguka hata afadhali sisi Kenya na tuona tuko huku juu hivi. Ikianguka sisi at least tunaweza jishikilia hapa Malawi kama tumekanyaga Madagascar. Shida ni tuanze kuangukiwa na mawe za Egypt. Wow, la la la, hapana, hata hiyo si shida. Shida ni kuanguka hapa kwa Zimbabwe kwa Mugabe. Wow, la la la. Hebu imagine tumeanguka Zimbabwe, pa hati Mugabe anaamuka anatupata wa Kenya hapo. President Mugabe, President Uhuru. Hapo wenyewe Uncle Unye atabidi ajipage. Juu Mugabe hawezi kubali. Si hata nyinyi mnajua. Hapo labda akatafute kazi ya kutangaza huko kama kina Larry Madowo. Mnangoja hivi na mnawatch news za Zimbabwe, mnaona Uncle Uhuru mwenye mna respect anakuja. Anasoma news. Fellow Kenyans, madugu zanguni. Sorry, nilisema fellow Kenyan. Fellow Kenyambians, unajua tutakuwa remix. Nigeria, kaona Ghana, Mali. Hapo nikakumbuka kama kuna machokoshi waliangukia hichi ni machokoshi wa Nigeria. Ati wogo. Wao wakitaka mali wanageukanga tu hiyo country kwa hapo, wanavuka wanachukua. Kama hiyo mali inawadhuru, wanaweza shtaki mwenye hiyo mali hapa chini kwa koti. Naona koti inaitwa Divoire. Asanteni sana. Tulisikia watu wanaenda Rio Olympics huko. Nayo tukaanza kujiuliza hii Rio iko wapi? Rio. Kaanza kutafuta Rio Tao. Tafuta Rio. Kario tulipata ni kadogo, Karioko. Tukaanza tukaachana na hiyo Karioko, tukaamua tutaenda Olympics zenyewe. Juu tulisikia watu wakienda huko Olympics, wakishinda huko mtu anapewa gold. Nani sasa sisi tukasema sisi ni nani? Kwani nani anaweza shindwa kwenda kushinda mahali? Si hata nyinyi mmeshinda hapa tangu saa 12. Kwanza hiyo gold tuliipagia. Tulianza kuipagia budget before hata tuiende. Tukasema tukipea hiyo gold, nusu ya hiyo gold tutaletea watu, tutakuje huku tukuje kuuzia watu kama Vera Sidika na ama Huda. Juu tunasikiaga wao ni magoldiga. Sasa tukaanza kujipanga hapo hivyo vitu, majacket za kwenda kushinda huko, mavinyasa vitu tukabeba, tukaenda hapo railways kwa tutafute mati yenye inaweza tufikisha Olympics. Kufika hapo makaga nao ni kama internet, wanajuaga kila kitu. Wanatuambia ingieni hapa tutaonyesha venye mtafika Olympics. Kwenda tukaenda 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 tukafikishwa hapo. Sasa akatuambia tushuke, mimi nikashuka nikigoja nione Olympics. Kushuka hivi Olympics Primary School Kibera. Mimi nashangaa huyu dere ni wa wapi? Sasa shida hapo hata hakukuwa na dalili zozote za mchezo. Tukaanza kujiuliza tutafikaje tao? Hapo ndio ile msemo ya tit for tat is a fair game ilisaidia. Juu hatukuwa na hiyo fair, ilibidi tutumie hiyo tit for tat. Hizo bio tulikuwa tunataka ndizo tulirudi nazo tao. Kufika tao kierere ilikuwa imeisha. Kabidi twende tuone hizo Olympics pale kwa ATV, Afya Center TV yetu. Katulia hivi tukaanza kuosha hivi kuona. Kidogo kidogo tunaona watu hawajavaa nguo ndio wanatokea. Shangaa.
Mbona wamevaa hivi kama wanaenda bafu? Sasa kidogo kidogo hivi, sasa tukatulia tugoje wavae nguo ndio waanze kukibizana mbio. Tukigoja wavae nguo kidogo hivi mlipuko ikalia pa, wakatoka teke. Sisi tukidhani ni makajo, pia sisi tukatoka teke. Unajua makajo wa Nairobi ni wabaya, wanaweza shtua hata watu wako kwa TV ndani. Teke teke tukapotelea huko tao. Sasa nikaanza kazi nyingine ya kutafuta akina Piento. Nilienda kuwapata wamekaa mahali hivi hapo Globe hapo katikati. Wanawatch ile TV mpya ya Uncle Professor Amos yenye zimewekwa huko tao. Sijui kama mmeziona. Na wauliza, mnafanya nini hapa? Tunangoja iongezwe volume. Uncle Professor Amos aseme in my book. Leo ndio nimekuja nikauliza Uncle Amo. Akaniambia ati hiyo si TV, ati inaitwa billboard. Nikamwambia acha ujigende ulipe hiyo bill, hiyo kitu iongee. Ukia mwenzako mwambie triki sana. Ndio tukaasha ujinga, tukarudi ATV, tukajua makaji wamekurudi. Bado watu wako uchi, wanakimbia, wanakimbia. Lakini hiyo kukua hivyo niliona inasaidia watu wa huko Afrika wale weusi. Juu mzungu alikuwa anakimbia hivi, anadhani ni yeye anaongoza. Kumbe mbele yake kuna black supremacy tatu. Anamaliza bio hivi, anaambiwa ako namba 13. Akitetateta, anaona medal zimewekelewa hivi, hata haoni wenye wamewekelewa. Hawaonekani, ni weusi. Sasa tukaona bio zingine hapo na michezo zingine zilikuwa hata hazieleweki. Siku hapo hivyo kidogo kidogo tukasikia mtu wanaitana 10,000 meters. Tunashangaa hawa watu ni wenda wazimu, wanaharibu aje pesa nyingi hivyo? 10,000 meters. Mita 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 hadi 10,000 meters. Anku, unajua mita ni nini? Milioni 1. Wanazia sisi kwanza tuliacha kuona hiyo mchezo, kwanza kupiga hesabu za hizo pesa. 10,000 meters. Hizo ni pesa tukazipata hivi. Tunaweza kwanza, sisi ni wazuri, tunaweza toa kwanza 100% ya hizo pesa tuzitoe kama sadaka. Alafu hiyo 900% imebaki tununue kampuni ikuwe yetu. Kuendelea hivi kidogo, sasa mi watu wengine washi maswali. Mtu akauliza ati oh, Waafrika wote watu weusi walikuwa wa Kenya, ati mbona hakukuwa na Mtanzania? Mimi nikamwangalia hivi nikamuuliza, wewe Watanzania wanaenda kupigania aje gold huko na wako na diamond kwao? Asanteni sana, nawapenda sana. Ndio hata mimi nimekuwa hapa tangu nikuje, hanko hakijai nipatia pesa. Kimekuwa tu kikini Edmark, naona watu wanaendelea. Mimi maendeleo yangu yenye niko nao ni ya kukoda tu. Kitu ananipatiana ni makaratasi tu. Mwezi ikiisha naona ananipatia tu karatasi. Nimekuwa nikiziweka tu hapa. Juzi tu nimekasirika. Nikakuja nikamwambia go, hapana nipatie pesa. Akidhani ni mchezo, nilikuwa nimeshika mawe. Nipatie pesa anko, usilete comedy hapa kwa pesa. Nikaona anaingia kwa mfuko, nikatulia, nikajua hapa anatoa dhao moja. Kidogo kidogo nikaona ananitolea hiyo karatasi tena. Ananiambia chukua hiyo check. Nikacheck. Kama unaweza unaniambia ni check nini na hii ni karatasi? Hapo ndio alinielezea ati hiyo ati inaitwa check, ati unaweza peleka bank, ati igeuzwe ikue pesa. Wala. Kumbe nimekuwa nikitembea na mapesa kwa koti bila kujua.
Wa. Nikamuuliza hiyo naweza pata hizo pesa wapi? Akaniambia enda kwa bank. Nayo nikaenda nikitafuta bag, mfuko ya kuweka hizo pesa nikichange. Teke teke kwanza ni kabisa nikageuka. Pesa kwa koti, mapesa nyingi. Hapo ndo nilijua mtu akiwa na pesa nyingi anageukaga danza. Nilianza kutembea hivi. Nikaanza kutembea nikingoja watu waniulize, "Hey, uko na pesa ngapi?" Kuna mtu aliniuliza, nikaamua nitawachokoza hadi waniulize. Huku tu kwa njia, nikapata kimwanaume kimoja hapo kianko hapo, kilikuwa kinauza samosa. Niko tu hivi, nikapause. Kakiuliza, anko ni aje? Poa. Hizo samosa ni moto? Eh, ni moto zote. Uko sure zote ni moto? Akaniambia zote ni moto. Sawa, nilikuwa nataka zile baridi. Nikaendelea. Uchokozi tu. Kufika hapo stage, gari nilikuwa nasimamisha hivi. Hivi na mguu. Brrr, inasimama hapo. Hati tao bao, tao bao. Toka hapo bao ni nini? Nikaingia ndani, si niko na mapesa. Kwanza nilioccupy viti mbili. Moja nikakalia, ingine nikaekelea koti. Mtu akikuja kukalia hiyo namwambia toa ujinga hapa. Huyu ni MCA, huyu ndio Tricky. Ati conductor anakuja ile madharau yao ya kurusha kapesa hivi. Washii kufanyia hivyo. Pesa pesa, akidhani story, nikamtolea hizo check. Kamwambia pesa utas, omera. Unaona hiyo venye hiyo mkono iko. Sura alinikunjia ilinifanya nikuje hiyo mkono. Juu sio gari ilisimamishwa, mimi ndio nilisimamishwa nje ya hiyo gari. Nikashushwa pa. Hapo ndo nilijua yenyewe mtu ako na mapesa nyingi anashukisha kwa gari akanunue yake. Sikaipanda gari na mapesa nyingi. Nikashushwa pa kufika chini mimi sishtuki. Kwambia kwenda bango tuch. Ilibidi niende tu tao Wanyaboro Wanyaboro hadi tao. Wanyaboro hadi tao. Hivi. Hivi hadi nikachange walking style, nikaanza kutembea hivi. Hivi. Kidogo kidogo hivi nikakumbuka pesa iko hii side, nikageuza walking style nikakuwa hivi. Hivi. Hadi nikafika kwa base yetu. Tao kapata wamekaa, hey, MCA leo mbona unatembea hivi? MCA. Kwambia ngoja, mimi kuanzia leo si MCA. Kuanzia leo mimi ni governor. Na ndio ujue ni ukweli, nikaanza appointment, nikaita Katuge, kuja hapa Katuge. Kuanzia leo wewe ni women rep. Na ndio watu waamini, nikamrarua kofi. Pa! Akalia, ai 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 ai. Usicheze na mimi. Geukia mwenzako mwambie Tricky sana. Hapo kwa hiyo rede, mapesa, tukageuka sote tukakuwa VIP. Viti is pesa. Juu niliwabatizo cheki wakakalia. Hapo tukaanza kujiulizana tutaanzisha biashara gani na hizi pesa. Mungu wetu halali. Tena tukasikia stori za baga. Kasikia mmelisikia huyo mtu alikuwa anaitwa Zuckerberg amekuja huku Nairobi. Ati amekuja kutafutia Facebook black market huku Kenya. Tukajua bas, hiyo ndio biashara utaanzisha. Tukaamua tutamtafuta tumnunulie hiyo Facebook ikuwe yetu. Juu hiyo hatuwezi subuana na makaju nayo. Ushaishikwa na kaju juu ya kutumia Facebook. Tukaanza sasa tukaanza kupanga hii Facebook ikikuwa yetu, tutaifanyia nini? Kwanza kitu ya kwanza tunatoa watu wote wenye wako kwa hiyo Facebook nje, tunaifuga tuanze kuirenovate. Tukiingia hivi tu, kitu ya kwanza ni kukula hizo pork zinakuwaga hapo ndani. Si mchezo. Alafu kuna sheria tukapaga. Ukikuja hapo Kuja na jina ya KCPE. Wachana na kuja na majina ati naitwa Sugar Boy, Cute Baby Face. Na tukiangalia sura ni before wakori. Tukimaliza kila kitu sasa, tuende hapo kwa settings, tujiseti hapo. Tujiseti hapo, tukigoja mpange line tuanze kuwa login mmoja mmoja. After kupanga kazi yote, sasa tukasema ni kutafuta huyo baga. Tukatangaza hali ya hatari tao, most wanted baga Nairobi. Tukaanza kumtafuta, tukaanza kwanza ilikuwa saa 8, tukatulia tukasema tugoje saa 11 ndio tukienda kumpata atuuzie hiyo Facebook na bei ya jioni. Tukaanza hiyo Facebook search. Kidogo kidogo hivi Mungu wetu halali, watu taoni wengi. Tukaona mwingine alikuwa amebeba paper bag, tukajua hii ndio Zuka bag hii. Tukatagiana yeye wase ndio huyu. Sasa kidogo kidogo hivi tukamkuta hapo. Lakini alitulenga kabla tumuongeleshe. Hatujui mbona alilenga friend request yetu. Juu tulikuwa tushafika, lakini sisi ni wabaya, tukaanza kumfollow hapo. Kumfollow hivi kwa kumfollow bila kumwasha, tukaanza kumfollow kidogo kidogo kabla hata tumfikie tukaona ameingia kwa ile ghorofa inaitwa Edem na akafunga mlango. Hivyo ndio alitublock. Bado sijampata. Mkiona mzungu fishi fishi muniambie. Asanteni sana. Asanteni sana. DJ, pull up your bomba DJ. Miafidili utasama na Tricky sana. Unajibu nini? Mbona Rastaman wanavaa kama machokora? Rastaman ati wameambiwa wamekuja huku kufanya show ati watengeneze library. Library ya masomo na kwao library ya kwao ni ya kudance. Rasta, ndio maana hata nimegundua juzi kuna ni kama alikuwa Rastaman. Alikuja akaniambia MCA Tricky, wewe unafaa uende shuleni ukasome. The education is the key. Kamwambia yeah man. Education is the key. Kama mimi sina shida na education. Tunakuwa shida nayo ni hiyo key. Hiyo key. Lakini watu wamelalia macho na masikio ni hawa Ministry of Education. Badala ya kushinda tukienda kusubuana tukitafuta hiyo key shuleni, watoreshe tu key nyingi, wape kila mtu yake. Lakini mimi sikukata. Kaniambia ni hivyo, kanitengenezea ma uniform. Kinyasi ilikuwa ya blue, sijui ilikuwa ya yellow, kisweta ilikuwa ya green kama hii. Nikavalishwa vizuri hivi. Hiyo siku hata sikuwa nataka kusimama kwa stage juu ungedhani ni City Hopper. Kafika hapo hivyo kwa nje hapo akaniambia kwanza tuende kwa ofisi ya mwalimu mkuu. Kajua hapo nitaenda polepole juu huyo, nakajua tu tunaenda kwa ule tuliambiagwa alisemaga ati asiyesikia la mkuu vujika guu. Juu niliingia hapo kana nimeficha miguu. Kivujika utanipea ingine tunacheka. Kaenda tukakaa chini hapo, bra bra wao ndio walikuwa wanaongea sana.
Hata ungedhani mimi ndo nimepeleka huyo anko akasome. Kutoka hapo mimi sikuwa nataka nikaambia mwalimu nataka kwenda daro nianze masomo. Kaenda nikaingishwa kwa darasa hapo hivi, tukakaa chini. Mwalimu wa kwanza kuingia alikuwa mathematics. Kaingia ndani. Mimi kwa furaha yangu ndio hii. Akaanza kufunza ati mathematics, akaandika topic money. Nikajua basi. Hapa tutaelezwa story zote za Eurobond pale ilipotelea. Nikatulia tu, katulia kitako nione. Akaanza mahesabu hapo, sijui akaanza kuandika ya kwanza sijui ma television set sijui cost 27,000. Otieno wants to sijui get it at higher purchase blah blah calculate the cost. Shaka story za Otis tena. Wanafunzi wengine wako hapo wanakalculate ni kama wanajua Otis na mimi ndo namjua. Mimi sikuwa nika kaweka kalamu chini, nikaangalia juu, nikaanza calculations. Kitu ya kwanza kusema nikasema tu Otis kwanza haezi nunua TV. Kajua tu hiyo TV Otis aliiba pamoja na hiyo price yake ya 27,000. Nikaanza kuona Otis hapo River Road kwa duka ya TV, ndio huyo amechukua hiyo TV na hiyo pesa hapa. Ya, ameiba ametoka nje naye anatembea teketeke. Kidogo kidogo watu wengi wakatokea hapo nyuma wenye walikuwa wanamfanyia hiyo haya haya wakimpurchase. Kaendelea hesabu. Kaona tena ndio sasa wakaanza kumtoa teke teke Otieno, badala ya kupiga right corner hapo Kimathi akaenda na left. Nikajua Otis wewe ni ujinga. Akaenda akaenda akaashiria hiyo TV chini, akapita na kibeti ya madhe ilikuwa na 5K ndani, kaweka hiyo 27K ndani. Sasa ndio huyo Otis ndio huyo anakuja base yetu kurunana bas. Akafika na hizo pesa, nikaorganizanisha 27,000 na plus 5,000 ni ngapi? 32,000. Hiyo sikukosea. Hata mkono ilikuwa juu nikimaliza kupata answer. Kuangalia mbele hivi ni jibu. Kumbe lesson ya hesabu iliisha kitabu, mwalimu wa Kiswahili ndio ako daro sasa. Nikasema siwezi choka bure. Nikaamua hiyo answer, nikasimama nikaenda kuinbox mwalimu wa Kiswahili. Nikamwambia 32,000. Kaniuliza nini? Enda waambie mwalimu wa hesabu. Mimi siwezi choka bure, nikarudi kukaa. Lakini kabla nirudi nikakumbuka wewe ni mwalimu wa Kiswahili. Nikarudi nikamuuliza, wewe kwenu ni wapi? Kafanya branda akaniambia ati kwao ni Kisumu. Kajua basi hiyo ni free lesson. Karudi kulala. Juu siwezi funzwa Kiswahili na mtu hajatoka Mombasa ama Tanzania. Wewe Kisumu unanifunza Kiswahili gani? Nikalala kabisa. Nilikuwa nasikia tuko akivurumisha minyambo na minyambuliko za lugha. Kalala kabisa kabisa. Niliamka nikapata akisema oh, sijui ndugu wa kutoka nitoke. Nikaamua kuwa ndugu wa huyo wa kutoka, nikatoka. Nilipo. Nikatoka nje, nikaingia daro ilikuwa hapo next. Kuingia hivi niliingianisha na mwalimu mwingine. Naye akaingia akasema time for English. Nikajua basi Kiingereza ni muhimu kwa maisha. Mwalimu wa Kiingereza nikingoja afunze Kiingereza, akageuka mwalimu wa CRE. Akaanza stories za mapasta, ati oh, past participle tense. Sijui pasta alikuwa na tense akiparticipate wapi? Kutensi yenye aliongelea ya ukweli ni kutensi ya preso.
Alifika hapa akaanza kusema present tense, present tense. Kwanza akauliza swali, ati what is the present tense of sit? Hiyo nikaruka, nilikuwa sure, nikamwambia bahati. Asanteni sana.
All right.